Habari, kwa majina naitwa Deogratias, nimetiwa nguvu na UGR au Upendo Gospel Reaching. Hapa unapopaona nitakwambia baadaye kidogo. Mmewahi kusikia kituo cha UGR? Ndiyo, UGR ina kituo. Licha ya kuzunguka katika vijiji na miji kwa ajili ya Injili, kipo kituo kilichopigwa. Na leo nimedukua kwa gharama yote ili kukufanikisha wewe kujua wapi kilipo kituo cha Madam Pendo au mkurugenzi wa Upendo Gospel Reaching. Mbele yako ni uwanja, na huu ndio uwanja ambao Madam Pendo amepiga kituo. Mbele yako unaona jukwaa kubwa sana. Hii inathibitisha lengo lake na ule moyo wa uinjilisti ulioko ndani yake. Katika video hii ni kuambie kitu kimoja, ya kwamba kuzunguka kwake kwenda vijijini na kwenye miji mbalimbali haimaanishi huko anakotoka hapendwi wala hana thamani. Leo utaelewa kwa nini. Hili ni jukwaa na haya ni mazingira, na hapa ndipo kituo, na leo nitakuingiza ndani tuone katika kituo hiki kuna nini. Maneno yanasomeka: Kanisa la Calvary Prayer Church, mji wa makimbilio. Na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia mtafahamu hizi ni namba za Madam Pendo. Na sasa ni kuingize ndani ili uweze kuona kinachoendelea humu ndani, na yule tutakayemkuta tutamwoji, kisha tutakufikishia mahojiano haya. Haya, safari ya kwenda ndani imeanza. Tuingie ndani katika kituo cha UGR kilichopigwa hapa Manyara Mererani. Tuingie ndani tuweze kushuhudia kilichopo. Na leo ni siku yetu ya bahati sana, maana tumemkuta mkurugenzi wa UGR madhabahuni. Sijui tuogope kumsogelea yuko kwenye maombi au namna gani? Okay, mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Tunaendelea vizuri.
Amina. Naomba kwanza kukuuliza, tuna uhuru wa kuongea na wewe kidogo ama uko mbele za Mungu, yani ikimaanisha kwenye maombi?
Karibu, karibu tuongee.
Amina. Mimi naitwa Deogratias ambaye nimekuwa nikiwaletea watu matangazo ya mikutano ya Injili kutokea sehemu za vijiji mbalimbali kupitia jina la UGR, na leo imempendeza Mungu nifike mahali ambako kituo kipo.
Ndiyo.
Na namshukuru Mungu sana kuweza kufika, lakini kuna maswali machache taweza kukuuliza.
Ndiyo.
Na swali la kwanza ningependa kwanza kufahamu kwamba mtu anapoweza kusikia jina UGR, maana ya UGR ni nini?
UGR ni kirefu, tumefupisha, jina kamili ni Upendo Gospel Reaching, yaani na maana Injili kuwafikia watu wasiofikiwa vijijini. Na jambo hili la kujiita UGR ni kwa pale nilipopata maono kwa habari ya kupeleka Injili vijijini, kuwafikia watu wasiofikiwa. Ndio maana nikajiita UGR.
Amen, amen. Amina, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeona matunda yenu kama kupeleka timu ya watu wengi vijijini na yale ambayo Mungu ameyafanya. Na naomba kukuuliza swali, kwa nini katika Tanzania nzima mmeamua kupiga kituo hapa Manyara au Mererani?
Hapa Mirerani baada ya kuja kuhubiri Injili tuliokuwa tumealikwa tuje tuhubiri hapa na askofu mmoja anaitwa Jonas Mtaita alitualika kuhubiri hapa. Tuliona wito mkubwa na mwitikio mkubwa wa watu wengi kwa habari ya kuhitaji Injili. Basi baada ya kuona hivi, kwa kuwa ule moyo wangu ni wa kupeleka Injili vijijini, baada ya kuangalia wale watu uhitaji wao, basi ndipo tukawa tumeongea na askofu kwamba tupige kituo mahali hapa, na ukweli namshukuru sana yule askofu alinikubalia kupiga kituo mahali hapa. Kwa hiyo hapa niko kama mkurugenzi wa UGR, lakini pia niko kama mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church kama ulivyoona nje hapo kwenye bango.
Amen. Amen. Labda baada ya kujibu swali hilo kuhusu kupiga kituo hapa, labda nikuulize swali mkurugenzi, kwamba maono yako ni nini?
Ndiyo.
Ni kupiga kituo hapa tu ama ni kuifikia Tanzania nzima kwa kupiga kituo katika kila mkoa?
Maono yangu makubwa sana ni kupiga kituo katika kila mkoa. Kama hivi sasa hivi tayari tumepata kiwanja kule eneo la Vumari, mkoa wa Kilimanjaro, Same Milimani kule.
Tuna maono ya kupiga kituo, lakini mbali na hapo tuna maono ya kupiga kituo eneo la Manyara Babati. Tuna mpango wa kupiga kituo tena tukiongozwa tena na huyo huyo askofu amejitoa kutoa maeneo mbalimbali. Lakini zaidi ya hapo tuna mpango wa kupiga kituo eneo moja wanalita kwa Koa. Tunatarajia kwenda huko. Kwa hiyo ndio maono yetu, si kwamba tumefika hapa nimefika mwisho, hapana, bado ule wito unachemka ndani yangu.
Amen. Labda kuna maswali kadhaa kutoka kwa watazamaji wetu ambao wamekuwa wakituuliza kukuhusu kwamba pamekuwa na kile kitu ambacho niweze kusema labda changizo la kusambaza jumbe, changizo la fedha, changizo la maombi na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia injili kwenda sehemu mbalimbali. Lakini swali linakuja, nikuulize, ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo katika kupeleka injili vijijini?
Naam, changamoto namba moja ninaipata kwa wakati mwingine lugha inasumbua. Kama nilipofika Umasaini lugha ilisumbua sana, ila nikapata neema ya mtu aliyetafsiri. Lakini wakati mwingine pia nilipokuwa eneo la Vumari milimani sana, nilipata pia tatizo la lugha, kwa sababu kule asili wanaongea Kipare zaidi cha ndani. Na pia changamoto nyingine ninayokutana nayo ni pale ambapo naenda eneo ambalo halina umeme, tunahitaji jenereta, tunahitaji vyombo, wakati mwingine tunahitaji hata matumizi ya kutumia kule maporini, lakini unakuta fedha inaniishia kwa sababu mimi huwa ninatoa vya rohoni na vya mwilini pia. Napopeleka injili kule na pia ninasapoti watu wa kule, nakuta watu walioko kwenye mazingira magumu ninawasapoti kule. Kwa hiyo hizo ni changamoto nakutana nazo. Nitoe wito kwamba kwa ndugu unayenitazama, ninatamani hii injili nifikishe mbali, lakini nitafikaje sawa na neno la Mungu linaposema wataendaje wasipopelekwa? Naomba kama una mchango wako, unatamani nifike mbali zaidi, kama unavyozidi kukagua video yangu unaziona, tufike mbali zaidi, basi unaweza ukachangia chochote ulicho nacho katika akaunti yangu ya 0762 80 10 52, 0762 80 10 52. Hiyo ndiyo akaunti yangu, jina ni Upendo Mzirai. Karibu sana ndugu unayenitazama. Nitoe shukrani zangu kwa ndugu yangu anaitwa Boni Mtakatifu. Amekuwa zaidi akitusapoti kwa kusambaza video zetu, pia kwa mchango wa kifedha. Lakini nitoe shukrani kwa ndugu yangu anaitwa James James, naye pia amekuwa akitusapoti injili yetu kwa fedha. Mungu awabariki waliotoa fedha yao, kazi yao sio bure, itakumbukwa.
Amen. Basi nadhani hapo umefafanua vema kwamba tumeweza kufahamu kwamba tunapotoa fedha zetu zinaweza kusaidia jenereta na wale ambao hawajiwezi walio kwenye mazingira magumu, sivyo?
Ndiyo.
Amina. Naomba kuuliza swali kwamba kituo hiki mpaka sasa hivi tumeona maendeleo makubwa, na katika ibada tulizoweza kuhudhuria hapa tumeona watu wengi. Niulize, kituo hiki kina muda gani?
Kituo hiki kimefunguliwa rasmi tarehe 15, tarehe 16 mwezi wa 5. Kwa hiyo mpaka dakika hii kituo hiki kitakuwa kina miezi 5.
Miezi 5.
Ndiyo.
Na mmefikia hatua hii.
Tumefikia hatua hii kama unavyoona.
Amen. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, wameweza kupiga hema hapa na hapo nje umeona bonge ya jukwaa. Kweli maono ni Injili, sio kujenga makanisa makubwa, ila ni kuokoa roho za watu. Mkurugenzi wa UGR, nirudi kwako kwamba swali la kwanza ni nikuulize, je, timu unayoipeleka vijijini ama timu ambayo unaipeleka kwa gharama zako, niseme ni vijana ambao unawajua ama ni watu ambao unawafua mwenyewe au ni watu tu ambao unawachukua na kuongozana nao?
Amina, swali hili ni nzuri. Mara nyingi ninachukua vijana ninaowafua mwenyewe, lakini pia wale vijana, kumbuka aliyeitwa ni mimi, sio wao. Kumbuka wale vijana wanaacha kazi zao, wengine ni walimu, wengine wanafanya biashara. Sasa ndani ya siku 8 naweza nikazunguka nao, unaweza tukazunguka nao kama miezi 3. Lazima nitafute namna yoyote ya kuwapa posho. Neno la Mungu linasema mtendakazi anastahili posho lake. Kwa hiyo lazima nitafute namna ya kuwekeza, kuwawezesha wale vijana. Na penginepo ninapoenda mahali nakutana na wajane, nakutana na yatima, Watu wanakuwa wamelisikia neno la Mungu, lakini unakuta mtu mwingine anakuonyesha kabisa kwamba hana uwezo hata wa chakula ili akae umueleweshe neno la Mungu. Basi ninafanya kama vile Yesu alivyowalisha watu walipomfuata mlimani, basi ninaingia mfukoni, na mara nyingi unakuta ni sadaka za watu wanaoniwezesha katika mikutano mbalimbali, wananiwezesha. Niseme kwamba narudia tena kutoa rai, wewe unayetamani kuhubiri Injili lakini huna uwezo wa kwenda, aidha umebanwa na kazi, aidha umebanwa na mambo mbalimbali, changia huduma hii, fedha yako utakuwa umeotesha katika udongo mzuri, nayo itazaa matunda.
Amen. Nikuulize swali tena kwamba ni kigezo gani ambacho kinatakiwa kwa mtu anayetamani kutembea na wewe, kuhubiri na wewe mikoani, kuambatana na wewe?
Naam.
Ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa awe navyo?
Kigezo namba moja, kama ni mtu ambaye sijamfahamu mwenyewe, jambo la kwanza natamani awe na mchungaji wake, awe mtu aliyeokoka kweli, amebatizwa kwa maji mengi, pia amejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, awe ana mchungaji, asiwe ni mtoto ambaye anazurura tu hana mchungaji, leo kazunguka huku, kesho kazunguka huku. Hapana. Kigezo namba mbili ni hicho kwamba niende kwa mchungaji wake na pia nipokee barua ya mchungaji wake kuwa amemruhusu kwa huyo mtu niende naye. Hapo ndipo ninapoamini kwamba yule mtu yuko vizuri. Lakini vijana wa hivi hivi, ukweli nafasi hiyo inakuwa kwangu ni ndogo, maana kazi tunayoenda ni vitani, tunaenda kupigana vita, tunaenda kupambana na ufalme, kuangusha ngome. Kwa hiyo ninapoenda na mtu ambaye hajaokoka vizuri au hana uwezo wa Roho Mtakatifu, basi inakuwa kazi kubwa sana kuwachunga wale vijana, kwa sababu unaweza ukaenda kundi moja ukaenda na vijana kama 15, wote tunapiga kambi, tunakaa kwenye hema moja. Sasa kama wale vijana hawajaokoka vizuri, hawana baba wa kiroho wa kuwalea, wale watoto wanakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo badala ya kuhubiri Injili, unabaki unahubiri vijana wako ulioenda nao. Sasa hii inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ni vijana ambao wanathibitishwa na huwa wanakuja kwangu na barua kutoka kwa wachungaji wao.
Amen.
Nikianzia na mtumishi wa Mungu Amos Benjamin kutoka pale Dar es Salaam. Ni kijana tumekuwa tukizunguka naye na nafikiri kwenye mitandao mmemuona sana, ni kijana anahubiri sana. Lakini yuko Eli Steve kutoka pale Arusha ambaye yuko kwenye huduma ya mchungaji anaitwa Deo Uwelo. Kwa hiyo ninawasiliana na wale watu na wananikabidhi wale vijana. Ni vijana wengi sana ambao ninaambatana nao na nina kibali kutoka kwa wachungaji wao. Nitoe wito kwa vijana ambao wanatamani kuhubiri vijijini, basi wangenipatia namba za wachungaji wao na wangepata namba hapo, tungeongozana vijijini. Tumika mahali ambapo unapata faida ya utumishi. Huu ni utumishi wenye faida, sio utumishi wa ilimradi, ni utumishi wenye faida.
Amina. Naomba kuuliza swali. Umetumia msamiati vijana. Je, wa baba, wa mama, watoto na wazee, vipi na wao wana mchango gani katika huduma yako?
Amen. Wazee, watoto, wamama, napenda niwatie moyo kwamba wito hauangalii umri. Wito hauangalii umri. Lakini mara nyingi wa baba na wamama tumekuwa tukibezi sana kwenye kazi zetu. Tumekuwa tukimfanya Mungu wa mwisho, mambo yetu yakiwa ya kwanza. Lakini kama uko tayari, wewe baba, wewe mama, nawe pia uwe na barua ya mchungaji wako, nipate mawasiliano na mchungaji wako, utaambatana na kundi hili la UGR. Lakini pia kama wewe ni mchungaji, unaweza tukawasiliana, tukajua kwamba uko chini ya uangalizi wa askofu gani. Kama vile mimi ni UGR, lakini niko chini ya uangalizi wa Askofu Jonas Mtaita Wambua, na askofu wangu mkuu wa Calvary Prayer Church anaitwa Marco Rafael Shafuri, yuko pale Dar es Salaam Keko Furniture.
Okay, kwa maelezo hayo tunashukuru sana. Amina. Kama tulivyoweza kuona katika video iliyotangulia, tulipofika kwenye kanisa ambalo ndo lilikuwa linaanza likiongozwa na mchungaji aliyekuwa akiitwa Laurent, lakini mpaka sasa matunda yamezidi kuonekana. Mkurugenzi, Mungu akubariki.
Amen.
Mkurugenzi, naomba nikuulize swali tena. Kwa mtu ambaye anakutazama, Ni njia gani ambazo mtu anaweza akazitumia kuchangia huduma hii ya UGR ili kupeleka Injili vijijini pamoja na wewe?
Kwanza, jambo la kwanza, ninaomba video zetu tunapozirusha unisaidie kusubscribe. Jambo la kwanza namna hiyo, kwa sababu unapokuwa umesubscribe umerusha kwenye mitandao mbalimbali, watu wameona, kama vile watu walivyoona yule mtoto aliyekuwa ametelekezwa na wazazi wake baada ya kupata kansa ya ulimi, akawa ametelekezwa na wazazi wake. Watu wengi lile jambo liliwagusa baada ya kuwa tumekuwa tukishare mitandao mbalimbali, limekuwa likiwagusa watu wakituma fedha. Lakini jambo la pili, una uwezekano mkubwa sana wa kutoa chochote ulicho nacho, aidha nguo, aidha fedha kwa ajili ya kuwapa elimu watu wa kijijini, kwa sababu si mahubiri tu, lakini pia na vitu vya mwilini, wanakuwa wako chini sana. Mtoto kama huyu anaumwa, mzazi wake anamtelekeza, si kwamba hampendi, anampenda, lakini hana uwezo. Kwa hiyo anaona kwamba kuliko nimuone mwanangu anakufa. Ni kama ulivyoona Hajiri wakati alipokuwa pale jangwani, alimweka mtoto mbali na yeye, si kuwa alikuwa hamtaki, anamtaka, lakini ule uchungu wa mzazi kuliko amuone mtoto anakufa, ni bora amtelekeze mahali. Sasa kwa tu sisi tunaozunguka vijijini tunakutana na hiyo hali. Mtoto anaumwa, ana kansa, lakini mama yake anasema haina shida, ana uwezo tu wa kutafuna. Lakini kama mlivyoona pichani kwamba yule mtoto ulimi umevimba, anajikongoja, anatembea umbali mrefu kuja kufuata muujiza. Na alipokuja uwanjani ilibidi niwaambie kwamba huyu mtoto si tu kwamba anataka vya rohoni na vya mwilini pia. Tukaona katika video zetu zilizotangulia watu walijitoa kuchangia sana kwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani mtu unayeniangalia, hebu changia kwanza, subscribe kwenye video vyetu. Alafu jambo la pili, changia fedha yako. Hata ukituma 1000, 2000, 3000, 5000, kwa kadri Mungu alivyokujalia, hiyo sadaka yako itazaa matunda. Hiyo sadaka yako utakuwa umeotesha kwenye udongo mzuri. Karibu kwa kuchangia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkurugenzi, ninaomba sasa kama unaweza utupe ka upendeleo kidogo ka kututembeza katika kituo hiki kilichopo hapa Mererani na kutueleza mengi zaidi kuhusu hapa.
Amen.
Tufuatane na mkurugenzi wa UGR sasa aweze kutueleza kuanzia ndani mpaka nje kwa yale ambayo yako hapa.
Kama mnavyoona, hii ni madhabahu. Ni madhabahu tulipojenga hema hili. Hii ni madhabahu ambayo tunamwitia Mungu mahali hapa, tunamhubiri Kristo. Katika madhabahu hii tumefanikiwa kujenga jengo hili kama unavyoliona. Tumefanikiwa kuwa na viti 26. Lakini katika viti hivyo 26 sasa hivi washirika wanajaa mpaka watoto wanakaa chini. Hatuna viti vya utoshelevu. Lakini kama unavyoendelea kuona, ungeweza ukaja ukaona uwanja wetu ulivyo. Uwanja wetu ulivyo huku nje na mipaka yake. Unaweza ukaona. Kutokana na wito mkubwa ambao ameuona ndani yangu, Askofu Jonas Mtaita aliamua kutoa eneo hili la uwanja. Akasema analitoa kama sadaka yake kwa Bwana. Na baada ya kulitoa eneo hili kama unavyoliona, akatukabidhi na majabali ya kuanza kujenga kanisa hili. Kama unavyoona umbali huu ni kuanzia hapa kushuka mpaka kule chini kama unavyoona, mpaka kwenye miti, kwenye kibanda pale kama unavyoona. Lakini hakubaki nyuma sana huyu Askofu Jonas Mtaita, askofu wa jimbo la Manyara, ambaye kanisa lake liko pale Kileo Makondeko, akaweka alama pale ya msingi wa choo kama sehemu ya kuendelea kututia sapoti sana kwamba ameelewa hiki kinachoendelea. Mipaka yetu ni hiyo, na hapa kama unavyoona tumejenga jukwaa kwa habari ya kuhubiri Injili. Kama unavyoona tumeweka jukwaa mahali hapa. Lakini kama unavyoona uwanja wetu umeenda mpaka mwanzo wa barabara hapo, unakuja mpaka huku ni mipaka ya uwanja wetu bado. Mpaka huku kwenye kingo za minyaa huku bado unaona ni eneo hili ambalo amelitoa bure kwa moyo wa kuguswa. Huyo ndugu yetu Askofu Jonas Mtaita, mchungaji wa kanisa la Kileo. Ona hapa tumepata uwanja, tumeupewa na tumeandikishiwa eneo hili, lakini pia tuna mahitaji mengi kama unavyoona jengo letu. Jengo letu halijakamilika bado, mvua ikinyesha hapo jengo hilo ni tatizo. Lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali kuwa mwanzo tuna viti 26, tunakaa watu wazima, watoto wanakuwa wakati mwingine hawapati nafasi ya kukaa. Lakini pia tunahitaji vyombo. Hili eneo linahitaji, tunahitaji vyombo vya kuhubiri Injili. Tunahitaji maiki zenye nguvu kwa ajili ya kupazia sauti kuwafikia watu mbalimbali. Lakini pia tunahitaji laptop ili tuzidi kuwafikia watu. Kwa hiyo kama unabarikiwa kutusapoti, fedha yako itakuwa haiendi bure. Maana vitu kama hivi pia nitaposti, nitakuonyesha vile tulivyofanya. Kwa hiyo Mungu akubariki. Kama unavyoona hivi mahitaji yetu ni makubwa. Tunahitaji vifaa kama kamera kubwa ambazo tunaweza tukawa tunahubiri, watu wanatutazama nje ya nchi wanatamani kusikia kile tunachokifanya. Marafiki mbalimbali Kenya, Uganda, Uingereza, tunatamani kusikika, ambao unanunua kifaa kinachoweza unahubiri kwa Kiswahili kinatafsiri chenyewe Kiingereza, kwa hiyo au lugha mbalimbali za watu mbalimbali. Kwa hiyo hebu tusapoti, tuifikie huduma hii, tuifikie ulimwengu. Tusapoti sana.
Amina. Okay, mbele yangu baada ya kumhoji mkurugenzi wa UGR na mchungaji wa kanisa la Mererani, nimekutana na kiongozi hapa, kiongozi wa kanisa hili. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima.
Hamna shida.
Ninaomba nikufahamu kidogo kwa majina yako.
Mimi ni Nikolaus Somadi Samba. Mimi ni mzee wa kanisa hili.
Ana ni mzee wa kanisa.
Amen.
Amen. Mtazamaji, huyu ni mzee wa kanisa hapa na tutapata nafasi ya kumhoji maswali kadhaa. Mzee wa kanisa, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo pale ambako mchungaji anatoka kwenda kwenye injili vijijini?
Na mchungaji anapokuwa hayupo huwa kuna changamoto za mambo mengi sana, unakuta tunakuwa tunashindwa kuyaendesha kwa sababu yeye huwaga ndio mshauri mkuu, lakini saa ingine tunajaribu kumpigia simu ili kuomba ushauri kwake anapokuwa hayupo.
Kwa hiyo sasa labda niseme kitu kimoja kwamba kutoka kwake nikuulize swali, ni faraja kwenu au ni huzuni kwenu?
Amen. Ni huzuni kwetu.
Ni huzuni kwenu.
Amen.
Kwa hiyo asitoke.
Asitoke.
Na nadhani unaweza ukaona kiongozi ambavyo anampenda mchungaji wake licha ya kuwa jukumu limetufaa kwenda kuwaendea watu wa mataifa.
Amen.
Mtumishi, kwa nini na wewe usiongozane na mkurugenzi wa UGR?
Yaani ni kutokana na mimi hapa nilipo, yaani katika nyumba yangu mimi ndio baba ndio mama, kwa hiyo nimna mtoto wa darasa la 6, kwa hiyo nashindwa kutoka kwenda na mchungaji.
Amen. Sasa unawaambia nini kwa watu ambao wanakutazama kwa muda huu? Unawaambia nini kuhusu huduma inayoendelea hapa? Na unawaambia nini kuhusu safari ya mbinguni?
Yaani safari ya mbinguni ni kwamba huduma inaendelea hapa tuna, yani na mchungaji wangu kwa jinsi anavyotufundisha, nafurahishwa sana na mafundisho yake kwa sababu anakufundisha juu ya kumtumainia Mungu na kujikana uache dhambi. Kwa hiyo safari ya mbinguni tunaiendea kwa kufuata jinsi Mungu mchungaji anavyotufundisha kuliendea neno la Mungu jinsi lilivyo na kuenenda kama Mungu anavyotaka.
Amen, amen. Huyu pembeni unayemuona hapa ndiye mkurugenzi wa UGR na mchungaji wa kanisa lililoko hapa Mererani. Na huyu ndiye kiongozi wake kama ulivyoweza kumsikia. Kwa pamoja mnasema nini kuhusu watu ambao wanawatazama? Sema neno moja, Tanzania ipone.
Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Amen.
Amen. Tunashukuru kwa maneno hayo. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amina.